Tunaweza kukaa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu huyu mwema kwetu kwa hawa vijana wetu ambao wanapata sakramenti ya kipaimara siku ya leo. Tunaikumbuka tarehe ile ya 4 ya mwezi Mei mwaka huu tuliposimikwa rasmi katika kanisa hili la Moyo Safi wa Bikira Maria. Na leo tena katika tarehe hii ya 26 ya mwezi Julai mwaka huu 2025, mwaka wa jubilei kuu, vijana wetu hawa wanapata sakramenti ya kipaimara hapa katika kanisa kuu. Tunamshukuru sana Mungu. Sakramenti hii ya kipaimara ukiangalia ilivyo ni sakramenti inayothibitisha, inahakikisha, inaimarisha. Kwa hiyo inamthibitisha huyu mtu, inamuimarisha huyu mtu, inamhakikisha huyu mtu katika nini? Katika imani Katoliki. Ndio maana watoto wetu hawa hawajakurupuka, walikuwa na muda maalum wa maandalizi, waelewe vizuri kile wanachokiendea. Walifuata mafundisho, na tunategemea kwamba mafundisho haya si tu kwamba walipata hapa kanisani kwa makatekisa, kwa paroko, kwa masista, na vile vile kwa wazazi wao. Wazazi walikuwa karibu nao, wakawaongoza, wakawafundisha kwa namna yao kama sehemu ya malezi. Wakajiandaa hawa watoto, walikuwa na muda huu. Kwa hiyo yale waliojiandaa, pengine yalikuwa kwenye katekisimu, pengine wamesoma maandiko matakatifu, yasibaki kwenye makaratasi, yasibaki kwenye makaratasi, yaonekane katika matendo. Watoto hawa wanasoma kule shuleni kwao, waonyeshe utambulisho huo kama Wakatoliki. Kwa yale waliojifunza, wamejifunza maisha ya kuwa Mkatoliki. Kwa hiyo waonyeshe kule wanakosoma Ukatoliki wao. Wakiwa mitaani pamoja na watoto wenzao, waonyeshe Ukatoliki wao. Wakiwa na wazazi wao nyumbani, waonyeshe Ukatoliki wao. Na ndio maana sakramenti hii inawathibitisha, inawaimarisha, inawahakikisha katika imani Katoliki. Tumesikia somo la kwanza linavyoelekeza, Roho wa Bwana yu juu yangu. Si shangae shangae ukae chini na kuanza kupoteza muda, kafanye kazi, ukahubiri habari njema, ukawahubirie watu, ukawalaki watu wenye shida. Roho wa Bwana anapokuwa juu yako, ukashirikishe maisha yako kwa watu wengine, ukaongee nao kuhusu imani yako, ili wavutwe na hiyo imani yako na maisha yako, si maneno yako unayoyaongea. Wavutwe na imani yako kwa maneno yako, kwa maisha yako unayoyaishi kama Mkatoliki. Ni muhimu. Kwa Roho wa Bwana yu juu yangu, ina maana sana ile somo la kwanza. Sio kwamba ukae. Roho wa Bwana anapokuwa juu yako, unaanza mwendo, unatoka, unaenda kwa watu, unaenda kuwalaki watu mbalimbali, kuongea nao kwa namna mbalimbali. Ukiangalia katika ulimwengu wa leo, watu wanahitaji sana faraja, watu wanahitaji sana elimu juu ya Mungu, watu wanahitaji sana kuongozwa.
Kwa sababu kuna mambo mengi sana katika dunia hii, kuna sauti nyingi sana katika dunia hii, katika ulimwengu huu, kuna ubinafsi mwingi sana katika dunia hii. Kwa sababu hiyo wanahitaji mwongozo. Huyu aliye na Roho Mtakatifu awaongoze hawa wamwelekee Mungu, na anapowaongoza hawa wamwelekee Mungu, awe wa kwanza kuonyesha sasa. Na ndio maana bado tukirejea katika mafundisho ya Mama Kanisa, hasa katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, kwenye hati ya Mwanga wa Mataifa, ambaye huyu Mwanga wa Mataifa ni Yesu Kristo mwenyewe, tunaalikwa kutakatifuza malimwengu. Na kutakatifuza malimwengu kunatokana na maisha yetu tunavyoishi. Leo hii mwanadamu wa leo anataka vitu vinavyoshikwa, vinavyoguswa, yale anayosikia, na wakati mwingine anajisahau. Anataka asikie yale tu ambayo anapenda kuyasikia. Na anapoambiwa umekosea, kama unamwambia umekosea, wewe ni adui, ili inabidi usifu. Wewe hakuna mwingine dunia hii, wewe ni mzuri sana, wewe uko hivi, wewe uko, yani sifa hizi. Na mwanadamu wa leo wakati mwingine hana hata aibu, hana aibu, hana aibu kujisifia, mimi nimefanya hivi, mimi niko hivi, mimi nime, mimi, mimi, mimi. Matokeo yake yule mwingine hana maana bila mimi. Sasa yule aliye na Roho Mtakatifu, yule ambaye Roho wa Bwana yu juu yake, lazima atambue kwamba ni nabii mkubwa, anabeba ujumbe ambao utamfikia mtu huyu ambaye anasema mimi, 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 mbinafsi huyu ambaye anataka kusikia tu yale ambayo anapenda kuyasikia, ili ujumbe umpate. Yule anayeshinda kwenye mitandao akutane na ujumbe wa Mungu. Yule ambaye anapoteza muda hasali, anashangaa mitaani, akutane na ujumbe wa Mungu kwa huyu aliye na Roho wa Bwana. Tunaisikia vile vile somo la pili linatukumbusha siku ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu ulikuweje? Ujio wa Roho Mtakatifu ulikuwa namna gani? Sema kuna upepo uvume mkali huo kutoka mbinguni huo, na pamoja na hayo ndimi za moto. Haya ni mambo ambayo yanaonekana kwamba kuna upepo, utaona kwamba unatikisika wewe, utaona nywele zinatikisika, utaona nguo zako zinatikisika, na ukizubaa unachukuliwa na upepo, utauona huo. Ndio haya yanaonekana, ndimi za moto zile zinaonekana kwa macho. Hawa wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini walio na Roho Mtakatifu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, hawakai. Roho Mtakatifu anapokujia anakuchochea uweze kutoka. Na hawa mitume walikuwa waoga sana, lakini walipompata Roho Mtakatifu wametoka, wametangaza habari njema. Na walichokitangaza, wanasema waliongea lugha nyingine, sio lugha ya zamani, lugha nyingine, lugha mpya, lugha ya mtu aliye na Roho Mtakatifu ndio walioiongea. Na ndio maana watu waliwaelewa katika lugha zao. Petro huyu ambaye alikuwa anamkana Yesu, angetumia lugha ya zamani isingemfaa wakati huu. Inamejaa Roho Mtakatifu, anakuwa ni mtu wa kutoa hotuba hii, mahubiri haya mbele ya watu hawa, kuwaelezea Yesu ni nani, na hawa wanamuelewa katika lugha zao. Ndivyo tulivyo tunapowaona watoto wetu na sisi wenyewe tuliopata kipaimara, lazima tujiulize, Roho Mtakatifu yupo au alishakimbia?
Tuko wenyewe tu saa hizi. Hata kujiuliza hivi na kujiuliza huko kama na tunatimiza kama tunaye Roho huyo, na kweli tunaondoka, tunaenda kwa watu wale ambao wana huzuni, wale ambao wamejeruhiwa, wale ambao wanahitaji msaada wetu, tunawaona na kwenda kuwalaki. Ni swala kujiuliza hilo katika siku hii ambapo vijana wetu wanapata sakramenti hii ya kipaimara. Ni Pentekoste yao. Katika Injili ya leo yenye sehemu mbili, ambayo katika tafakari naiona ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, Yesu anawaeleza ni kama maneno ya kuaga kwa heri. Walimzoea, walikaa nao, na wakati mwingine alifanya miujiza, na wakati mwingine walikula mikate. Sasa anaposema naondoka, kibinadamu huzuni. Ndio maana anasema kabisa, jamani, naondoka mimi. Najua kabisa mniulizi unaenda wapi, mmejaa huzuni. Kwa wawe mitume wamejaa huzuni kwa sababu Yesu anaondoka. Yesu anataka kuwaelezea vile vile kwamba kuondoka kwangu ni faida kwenu, kwa sababu mtampata Roho Mtakatifu. Huzuni yenu hii itakoma na mtajaa furaha, na mtakapojaa furaha mtakuwa na ujasiri, na ndipo mtakaponena lile neno la Mungu na mtatangaza habari njema. Na sehemu ya pili tunamuona huyu Roho atakayekuja, sifa yake Roho wa ukweli, ambaye anaongoza watu katika kweli yote. Roho wa ukweli. Kwa sababu hiyo ninapokuwa na Roho Mtakatifu nasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, ninachokihubiri ni kihubiri ambacho ni ukweli, sio nihalalishe mambo yangu mimi. Kwa sababu fulani wakati mwingine mitaani unaweza ukaona mtu amelewa, anatembea, anapepesuka, anahubiri habari njema. Sisi tumeruhusiwa kunywa, na kwa sababu hiyo ndio maana niko hivi. Maanake wakati fulani tunajua kwamba tunaishi katika jamii mchanganyiko. Kuna mwingine atasema kwamba pombe hii ni hata kugusa hii pombe ni dhambi. Kwa sababu Mkatoliki huyu ambaye ametoka amekunywa huko anasema sisi tumeruhusiwa. Mruhusiwa na nani? Ulevi, umelewa, umesahau na familia yako, sasa nimeruhusiwa. Umeruhusiwa kufanya nini? Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa ukweli, anakuongoza katika kweli yote. Na ni huyu Roho wa ukweli wote, huyu ndio huyu anayekuepusha na mazingira mabaya, anayekusaidia kushinda maelekeo mabaya. Ni yule ambaye anakufanya uishi vizuri imani yako hata katika ugumu. Ni huyu ambaye anataka ushirikishe imani yako kwa watu wengine. Roho wa ukweli ni sifa yake. Kwa hiyo uongo huo na yote haya ni ya kwako tu. Uzushi huo ni wa kwako tu. Huna roho. Roho anakuongoza katika kweli. Kwa sababu tunamwona huyu Roho Mtakatifu anaongoza, na Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha kweli yote. Tunaangalia katika somo la Injili, Yesu anasema siwaambii yote leo hii, hamtastahimili. Roho wa ukweli huyu atakapokuja atawaongoza katika kweli yote. Kwa maneno mengine, bado ufunuo unaendelea. Ufunuo wa Mungu unaendelea kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na katika Roho Mtakatifu huyo atakomesha huzuni zote.
Itajaa furaha. Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo watoto hawa waliojifunza vizuri bila shaka wako vizuri. Eti watoto wamejifunza vizuri? Nani aliyewafundisha? Nani aliyewafundisha? Mbona amuongee vizuri? Nani amewafundisha? Wazazi. Waliofundishwa na wazazi wanyoshe mikono. Unafikiri na waacha, nakuja kuuliza walichowafundisha. Waliofundishwa na wazazi. Waliofundishwa na wazazi wanyoshe mikono. Ndio hao wanaotaka. Wamekufundisha nini?
Tabia.
Ah, chukua, simama kuone.
Wamenifundisha tabia njema.
Hata wapagani wanafanya hivi. Cha pekee unapoelekea katika kipaimara hii, wamekufundisha nini?
Sala.
Sala gani?
Sala za jioni na asubuhi.
Sala zipi hizo za jioni? Ha? Hawa wazazi hao wanasema tu sala za jioni. Zikishamaliza zimeisha sala za jioni.
Na sala nyingine.
Ha? Eh?
Na sala.
Sala za jioni zipi sasa? Wazazi mmeona mnafundisha nusu nusu. Nani mwingine amefundisha na wazazi? Wameisha. Haya, Esther. Wazazi wakufundisha nini?
Sala.
Eh?
Sala.
Sala gani?
Sala ya za jioni
Sala za jioni zipi?
za kushukuru.
Kama mojawapo ya
Tunakushukuru ee Mungu kwa mapaji uliotujalia siku ya leo.
Alafu nyingine
Sala ya kuombea watu.
kuombea basi sala tu. Yaani toka umeanza mafundisho ya kipaimara mpaka leo naenda kupata kipaimara, wazazi wanakufundisha tu sala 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 sala.
Hapana.
Nini? Wazazi nyie, nani mwingine? Wameshaisha sasa. Si tunyosha na wewe. Umegaire? Haya. Wazazi wamekufundisha nini?
Walinifundisha namna ya kusali.
Kwa mfano
Kwa mfano Baba Yetu, ndio Salamu Maria.
Baba yetu. Yaani sasa namna ya kusali sasa. Namna hiyo, namna. Hiyo ni sala, Namna ya kusali unafanyaje?
Wazazi wanifundisha baba tukusali Baba Yetu.
Sasa namna ya kusali Baba yetu unafanyaje?
Ninasali kwa hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Sasa hiyo si unasali sala tayari, lakini namna. Yaani kwa hiyo amekufundisha Baba yetu tu. Kingine
Salamu Maria,
ndio amekufundisha hiyo.
Si mwisho. Atukuzwe Baba.
Hey.
Saa ya kutubu, saa ya mapendo, saa
Aha. Ni hizo sala tu.
Si saa tu, hata Biblia.
Kingine? Biblia ni nini amekufundisha?
Walinifundisha jinsi Yesu
Katika Biblia amekufundisha nini? Jinsi Yesu amefanya nini wapi? Kwa mfano, unaweza ukasema wamekufundisha kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha
Wanifundisha katika Injili ya Yohane
Kwenye Injili ya Yohane kuna nini?
mateso ya Yesu.
Kwamba ilikuwa
Yesu alihukumiwa na Pontio Pilato na kabla ya
kwa hiyo ni Injili ya Yohane tu, nyingine.
si mwisho.
Najibu. Si mwisho, nitakurudia tena. Mwingine nani? Kwa wengine hamjafundishwa na wazazi. Wazazi mpo? Mmesikia walitaka wafiche lakini wamefichuliwa. Wamefundisha wazazi hawataki kurudia wazazi wafundisha. Wewe uliyeniambia kufundisha wazazi Biblia, kuna injili ngapi katika Agano Jipya?
Kuna Injili moja, lakini kuna wainjilisti wanne:
Wao hao ni nani?
Mathayo, Marko, Luka na Yohane.
Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza cha Agano ya Jipya ni Injili ya Mathayo.
Na kitabu cha mwisho?
Kitabu cha mwisho cha Agano Jipya ni Ufunuo wa Yohane.
Na kitabu cha Mwanzo? Biblia.
Kitabu cha Mwanzo ni Mwanzo.
Naendelea. Haya ni madogo, haya ni makofi. Kuna sakramenti ngapi katika kanisa? Zitaje yote. Na ninyi mmepata sakramenti ngapi? Rusia.
Nimepata sakramenti tatu: ubatizo, ekaristi na kitubio.
Moja. Na katika sakramenti mlizopata mmepakwa mafuta mara ngapi? Aha. Tumaini na Radio Maria na JUGO, hongera. Mnafanya kazi eh?
Tumepakwa mafuta mara mbili wakati wa ubatizo, tumepakwa kwenye paji la uso na kifuani.
Mafuta gani?
Mafuta ya Krisma na mafuta ya katekumeni.
Yote mkapakwa pamoja yani. Sasa useme hapo kwenye paji la uso ni mafuta gani na kifuani ni mafuta gani?
Mafuta ya Krisma kwenye paji la uso, mafuta ya katekumeni kwenye kifua.
Aha. Na kuna mafuta ya aina ngapi? Sio wale wale tu, eh? Benso.
Kuna mafuta aina tatu:
Moja.
mafuta ya Krisma, mafuta ya tukumeni, mafuta ya
Aha. Mmesahau. Haya. Literis.
mafuta ya mpako wa wagonjwa,
Hazitaja yote sasa.
mafuta ya Krisma, mafuta ya tukumeni na mafuta ya mpako wa wagonjwa.
Haya yanabarikiwa lini? Mafuta hayo matatu hayo yanabarikiwa lini? Mbona mnaniangalia usoni? Nani alinyosha? Lucia. Nani alinyosha? Ni Lucia. Aha.
Mafuta ya Krisma,
Yaani mafuta yote matatu yanabarikiwa lini?
mafuta ya Krisma yabarikiwe
Jumapili, Jumamosi.
Mafuta ya Krisma hayabarikiwi bali yanaweka wakfu.
Sawa, lakini lini?
Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu. Lini haya yanabarikiwa? Alhamisi? Alhamisi? Ni Alhamisi gani? Sawa jamani. Kwa ndo huyo amesema kwamba mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu ili yatumike vile vile kwa weka wakfu watu na vitu mbalimbali. Kwa mfano, mnapopakwa mafuta ya Krisma siku ya kipaimara mnawekwa wakfu, kwenye ubatizo mnawekwa wakfu. Napaka mafuta unapotabaruku altare inawekwa wakfu. Kanisa linapakwa mafuta wakati wa kutabaruku linawekwa wakfu. Hivyo sawa, eh? Meelewa? Kwa hiyo lazima mjue siku ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu, mavazi ya rangi gani yanavaliwa?
Siku ya Pentekoste anavaliwa mavazi ya rangi nyekundu.
Nyekundu. Siku ya kipaimara rangi gani?
Siku ya kipaimara mavazi ya rangi nyekundu.
Adhimisho la mpako mtakatifu mavazi ya rangi gani?
Azimisho la mpako takatifu mavazi ya rangi nyeupe.
Nyeupe. Nyeupe? Au mjui? Si mpiga makofi nyinyi. Ehe, rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu. Mbona mpigi makofi? Aha. Oh, katekisa umemwambia nini?
Rangi ya kijani.
Ya kijani. Hebu mpe yule yule huko. Ui, mpe.
Rangi ya zambarau.
Zambarau. Kitubio rangi gani? Simepata kitubio nyinyi? Wewe ni wawai kabla hajawaambia katekisa.
Kitubio tunavaa rangi zambarau.
Zambarau. Una uhakika? Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika? Au unabahatisha? Ndio zambarau. Haya. Wakati wa majilio Vitalis. Naona unawaza nini sijui? Unaangalia chini ndugu. Edison.
Wakati wa majilio navaa rangi nyeupe.
Nyeupe. Esther.
Wakati wa majilio tunavaa rangi ya zambarau.
Zambarau. Wakati wa Kwaresima
Rangi ya nyeupe.
Nyeupe.
Wakati wa Kwaresma tunavaa rangi ya zambarau.
Rangi ya zambarau. Pasaka.
Wakati wa Pasaka tunavaa mavazi ya rangi nyeupe.
Rangi nyeupe. Wakati huu tupo katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa? Rusia, unataka kujibu tena? Lydia, tuone.
Mwaka cha wa kanisa.
Tuko katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa? Sasa hivi, sasa hivi. Mapunda huyu.
Kipindi cha kawaida cha mwaka.
Kipindi cha kawaida cha mwaka. Rangi gani inavaliwa?
Rangi ya kijani.
Kijani. Una hakika? Samson alikuwa nani?
Samson alikuwa mfalme.
Eh? Samson alikuwa nani? Mpe yule aliyenyosha mkono.
Samson alikuwa mwamuzi.
Mwamuzi. Tunasoma katika kitabu gani?
Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi. Kipo katika agano gani? Wewe kwa sababu nakaa kaa tu ndio maana na Agano gani? La Kale, Jipya?
La Kale.
La Kale. Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani?
Aliitwa Sauli.
Sauli. Alipakwa mafuta na nani? Wazazi wanashangaa hapo. Tuone.
Sauli alipakwa mafuta na Samueli.
Na Samueli. Samueli, mbona hawajui? Ndio maana hawajapiga makofi, unajua. Samueli alikuwa mtoto wa nani? Baba yake na mama yake. Samueli ni nani? Mpatie yule aliyenyesha.
Wazazi wa Samueli walikuwa Hana na Elkana.
Hana na Elkana, ni kweli.
Elkana.
Wakati Samueli anaitwa, nani alikuwa kuhani? Hilo rahisi. Juu gongera.
Wakati Samueli anaitwa, kuhani alikuwa Eli.
Eli, kuhani Eli. Watoto wa kuhani Eli ni nani na nani?
Hofni na Finehasi.
Hofni na Finehasi. Sawa. Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Watatu. Kwa hiyo watatu tu ndio wanajua. Haya, Yesu atajibu.
Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa Sulemani.
Sulemani. Ni kweli, maanake mpaka niseme kweli ndio watapiga makofi, lakini la sivyo wataogopa. Daudi alikuwa mtoto wa nani?
Daudi alikuwa mtoto wa Yese.
Mtoto wa Yese. Nani alimuua Goliath? Kila mtu atajua hiyo. Aliyemuua Goliath ni nani? Hey.
Daudi ndiye aliyemuua Goliati.
Watoto wa Isaka ni nani na nani? Wewe umejibu mno huyu.
Watoto wa Isaka ni Yakobo na Esau.
Ni Yakobo na Esau. Mama yao aliitwa nani?
Mama yao aliitwa Rebeka.
Babu yao aliitwa nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Bibi yao aliitwa nani?
Bibi yao aliitwa Rebeka.
Bibi yao Rebeka tena. We. Mpe huyu.
Isaka.
Isaka tena.
Bibi yao aliitwa Sara.
Sara. Bibi yao aliitwa? Wake za Yakobo ni nani na nani? Wake za Yakobo. Huyu Lydia.
Lea na Raheli.
Lea na Raheli. Watoto wa Lea ni nani na nani? Walau mmoja tu. Wa kwanza.
Ruben.
Ruben. Sawa kabisa. Watoto wa Rahel wawili. Silinyosha ndugu yangu. Sasa mimi nyosha najua. Watoto wa Rahel. Kwa hapa wawili tu, watatu.
Watoto wa Raheli ni Benjamini na Yusufu.
Benjamini na Yusufu. Sawa eh? Ni Benjamini na haya. Mkwe wa Musa aliitwa nani? Mkwe wa Musa. Wazazi wanashangaa shangaa, hata wanakwaya saa hizi hamtaweza. Au nimpe mmoja? Nani anataka kujibu? Mzazi anayetaka kujibu. Mkwe wa Musa. Wameshakwambia tayari? Hawajakwambia huko? Wameshakwambia. Ulikuwa hujanyosha wewe.
Mkwe wa Musa anaitwa Yesu.
Yethro. Yethro alikuwa kutoka taifa gani?
Yethro alikuwa katika nchi ya Midiani.
Alikuwa taifa la Midiani, sio nchi ya Midiani. Taifa la. Na Musa alipoitwa alikuwa anafanya nini?
Musa alipoitwa alikuwa anachunga kondoo.
Kondoo wa nani? Kondoo wa nani? Alikuwa anachunga kondoo wa nani? Tuone bwana wewe.
Musa alichunga kondoo wa Yethro.
Yethro ambaye ni mkwe wake, sawa?
Ndio.
Tunasoma katika kitabu gani? Mbona ni wawili tu mndani? Katekisa, jibu nikupe.
Katika kitabu cha Kutoka.
Katika kitabu cha Kutoka. Hawajui, ndio maana hawajakupigia makofi. Kitabu cha Kutoka. Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo wapi?
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo
Yapo?
yapo
Mpe huyu.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako Morogoro.
Morogoro. Mpe huyo.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo Roma, Vatican.
Yapo Vatican. Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo wapi?
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo ni yako Moyo Safi wa Bikira Maria.
Sasa hujamaliza. Moyo Safi wa Bikira Maria hujamaliza. Wanashangilia lakini wala hujamaliza. Moyo Safi, ukienda Morogoro utapata Moyo Safi. Kuna masisa wa Moyo Safi wale pale. Huenda yako Mgolole.
Makao makuu ya jimbo kuu la jimbo la Bagamoyo yako parokia ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria.
Wapi?
Bagamoyo.
Paroko wa kanisa kuu anaitwa nani? Wewe hapa anaitwa nani? Wewe si umejibu mengi tu.
Anaitwa
Humfahamu? Aya.
Anaitwa Fadhasia.
Anaitwa Kweli?
Fadhasia.
Sia kabisa, Sia, Sia, Sia. Hana jina lingine kweli? Amebatizwa kwa jina la Sia. Aha.
Anaitwa Father Tadeo Sisia.
Aha. Mbona wana wasiwasi hawamjui? Mnamjua? Parokia yenu inaitwaje? Edison.
Parokia yetu inaitwa Moyo Safi wa Bikira Maria.
Kweli? Kuna wengine wanapiga makofi. Kweli? Mnapiga makofi ni kweli? Parokia yenu inaitwa Moyo Safi wa Bikira Maria. Aha. Nani atajibu kiufasaha?
Parokia yetu inaitwa Parokia ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria.
Wapi sasa?
Bagamoyo.
Au Epifania au Bagamoyo, sawa.
Bagamoyo.
Ina jumuiya ngapi?
Parokia yetu na jumuiya 19.
Kweli? Pamoja na Vigangoni. Na Vigangoni ndio parokia hiyo. Au hapa tu? Na Vigangoni. Paroko ziko ngapi? 30 na mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia anaitwa nani? Wa parokia yenu? Leo ni leo.
Mwenyekiti wa parokia William Bawala.
William anaitwa?
Bawala.
Si sema kwa nguvu wakusikie wale.
William. Anaitwa William Bawala.
Ni kweli? Sasa mbona mjampigia makofi kama ni kweli? Makao makuu ya kanisa Katoliki ulimwenguni yapo wapi?
Roma, Vatican.
Roma, Vatican. Nachanganya.
Ipo Roma, Italia.
Na nataka kujibu. Esther. Nataka kujibu. Ha, Brian.
Ipo
Naona Roma, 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 Roma.
Roma na
Roma ni makao makuu ya Italia.
Roma, Italy, Vatican.
Jamani, jamani.
Yako Vatican.
Yapo Vatican. Mpigie makofi. Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Ninamfahamu hapa. Wewe hapo. Utapataje kipaimara bila kumjua? Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani?
Petro.
Petro.
Papa Francis.
Papa Francisco, we. Nisema Papa Francisco. Kweli?
Anaitwa Mtakatifu Leo wa 14.
Baba Mtakatifu?
Leo wa 14.
Ndiyo. Anakaa wapi? Tanzania, Dar es Salaam au wapi?
Anakaa Vatican.
Anakaa Vatican. Sawa kabisa. Kuna majimbo makuu mangapi Tanzania?
Kuna majimbo makuu 7.
7. Unaweza kuyataja?
Ndiyo. Ndiyo.
Moja.
Mbeya, Arusha, Dodoma, Songea, Dar es Salaam.
Mpe mwenzako akumalizie.
Nianze Mwanza.
Endeleza tu.
Tabora na Mwanza.
Tabora na Mwanza. Na sisi tuko katika jimbo kuu lipi? Benson.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Anaitwa Yuda Tadeus Ruwaichi.
We. Na wengine anapiga makofi. Yuda Tadeus Ruwaichi. Ni kweli? Anaitwa Yuda Tadeus Ruwaichi. We. Nani huyo anaitwa Yuda Tadeus Ruwaichi?
Mwashamu Yuda Tadeus Ruwaichi.
Bado boresha zaidi.
Anaitwa Heri Mcha Mungu.
Yule ni pacha wangu bwana.
Aha. Tuone.
Anaitwa Mhashamu Baba Askofu
Mkuu.
Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Anza sasa. Anaitwa?
Anaitwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mpigie makofi huyu. Sasa nyinyi mnasema anaitwa Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Ndio, ndio. Nye. Sifanye hivyo. Haya, jimbo la Bagamoyo lina maaskofu wangapi? Jimbo la Bagamoyo lina maaskofu wangapi?
Jimbo la Bagamoyo lina askofu mmoja.
Unamfahamu?
Ndiyo.
Nani anaitwa?
Askofu Lameck Stefano Musomba.
Anaitwa Lameck tena. Hey. Aha.
Anaitwa Stefano Lameck Musomba.
Jamani, hata mimi niondo.
Anaitwa Askofu Stefano Lameck Musomba.
Sawa. Jamani, yani sasa ukisema unaitwa askofu alafu unasema naitwa Stefano Lameck Musomba, napiga makofi kweli? Unajua kwa anaweza kawa kina Stefano Lameck Musomba wengi tu huko mitaani huko, vijiweni huko. Bado unataka kujibu? Amejibu vizuri huyu. Au?
Anaitwa Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba.
Sawa tu, hamna shida na kama huyu. Swali la mwisho. Swali la mwisho Sawa. Swali la mwisho lina vipengele, si nafikiri kwamba lina kipengele kimoja, hapana. Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Taja wote. Tunasoma katika kitabu gani? Homework. Ah, wewe unataka kusoma? Kusema. Nitaka niseme homework, mkasome kitabu gani? Sio kwamba kwa sababu tu JUGO na nani hao wamewapa. Ah ah. Umeelewa? Wewe unafahamu?
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndio maana nasema kwamba homework mkasome, sawa? Sasa Matendo ya Mitume ni Agano Jipya, ndugu yangu. Yesu alipokuwa anapaa mbinguni kulikuwa na mitume wangapi?
Yesu alipokuwa amepaa mbinguni alikuwa na mitume 11.
Kwa nini? Mpe huyo.
Kwa sababu Yuda Iskarioti alijinyonga, ndiye huyo ndiye alimsaliti Yesu.
Sio tu kujinyonga, alimsaliti na kujinyonga. Sawa eh? Haya. Nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti?
Aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti ni Matiasi.
Tunasoma katika kitabu gani?
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika misa ya Ijumaa Kuu. Unataka kusemaje? Katika misa ya Ijumaa Kuu mavazi ya rangi gani yanavaliwa?
Ijumaa Kuu hatufanyi misa, tunafanya ibada na tunavaa mavazi ya zambarau, rangi ya nyekundu.
Yeah? Rangi? Hakuna misa?
Kuna ibada.
Ibada gani?
Ibada ya Ijumaa Kuu.
Ibada ya Ijumaa Kuu ni ibada gani? Na yeye mpe huyu.
Ibada ya mateso ya Yesu.
Ibada ya mateso ya Yesu. Na ndio rangi gani inavaliwa?
Tunavaa rangi nyekundu.
Rangi nyekundu.
Nyekundu.
Sawa kabisa. Na Jumapili ya Matawi imefanyaje? Rangi nyekundu au nyeupe?
Jumapili ya Matawi tunavaa rangi nyekundu.
Rangi nyekundu. Sawa eh? Rangi. Shemasi anapakwa mafuta wapi? Kichwani, miguuni?
Shemasi hapaki mafuta,
Ila
anabarikiwa,
anabarikiwaje?
anawekewa mikono.
Anawekewa. Kazi mbili za mafuta ya Krisma takatifu. Mbili tu, ziko nyingi lakini nimesema mbili tu.
Wazazi huko wanashangaa.
Kazi ya mafuta ya Krisma ni kutabaruki kanisa na kuwaweka wakfu wa Kristo.
Ndio kutabaruku kanisa, kuweka wakfu kivipi? Yanatumika katika kutabaruku kanisa altari,
Na kuweka wakfu kanisa kwa kuweka wakfu watu katika sakramenti ya ubatizo na kipaimara
ubatizo tu na kipaimara tu
na daraja takatifu.
na daraja takatifu. Kwa hiyo na shemasi siko kwenye daraja takatifu.
Hapana, shemasi,
Nani na nani sasa kwenye daraja takatifu?
askofu na padri.
Askofu na padre. Padre anapakwa mafuta wapi? Usoni au midomoni?
Anapakwa utosini.
Utosini. Mpe yule.
Anapaka kwenye paji la uso.
Kwenye paji la uso. Ehe. Hamjawahi kushuhudia upadirisho eh?
Anapakwa mikononi.
Kwenye viganja umu. Sawa jamani? Pige makofi huyu. Sasa ka mwisho kabisa, kale ka mwisho, swali ka mwisho. Sawa eh? Katika mafuta matatu ya Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni, mafuta ya wagonjwa, ni mafuta gani yanakanyagwa? Benson, yanayokanyagwa ni yapi kati ya hayo matatu?
Mafuta ya tukumeni.
Ya katekumeni ndio yanakanyagwa hivi. Aha. Ngoja tuone Vita nasemaje.
Mafuta ya mpako wa wagonjwa.
Ndio anakanyagwa. Kanyaga kanyaga we. Wewe utajibu na wewe unajua. Mbona angalia kwingine wewe? Ni mafuta gani yanakanyagwa katika hayo matatu?
Katekumeni.
Ya katekumeni.
Mafuta ya Krisma.
Mafuta ya Krisma yanakanyagwa.
Mafuta ya aina yote tatu hayakanywagi.
Hakuna mafuta yanayo. Ukiona mtu anakanyaga mafuta, huyo sio Mkatoliki, sawa eh? Mwizi, yani anaiba imani nyingine huyo. Maana kuna wizi wa imani vile vile, kuibia ibia imani. Kuna watu wanachoropoka kutoka kanisa Katoliki wanaenda kukanyaga, si mafuta gani yale wanayokanyaga. Sasa wewe ukisema kwamba kuna mafuta yanayokanyagwa, hayapo, sawa eh? Yanapakwa, na si kila mtu anaweza kapakwa mafuta hayo, sawa eh? Mpaka wagonjwa anapakwa mgonjwa. Katekumeni atapakwa katekumeni. Krisma, yule ambaye anastahili kupakwa mafuta ya Krisma atapakwa, sio wote tu mnajiendea pale. Kwa hakuna yanayokanyagwa, sawa eh? Katika kanisa Katoliki mafuta hayo ya aina tatu yote yanapakwa, sawa eh? Ya kupaka. Naelewa jamani? Wangapi wamewahi kupakwa kukanyaga mafuta? Wangapi wamewahi kukanyaga mafuta? Unajua Bagamoyo mpaka kwa kukanyaga mafuta sio mbali eh? Unapata si magari mangapi ukienda Bunju unaweza ukabadilisha gari pale ukafika, umefika tayari. Wangapi wamekanyaga mafuta? Hakuna. Au mnaficha? Sio wengine wamepelekwa na wazazi wao kukanyaga mafuta? Hakuna. Wakija kuwashawishi kataa, sawa eh? Haya, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo.